Siku mbili zilipita tangu tukio lile la bustanini. Siku mbili ambazo kwangu zilikuwa kama miaka. Nyumba ilikuwa na kimya cha ajabu. Tausi hakusema neno. Mama yake alitembea kana kwamba mimi si pumzi, si roho. Lakini Roberto, kila aliponiona, alinitazama kama vile ananitazama kama vile ananiambia kwa macho, usiogope, nipo. Jioni ya siku ya tatu nilikuwa jikoni nikiosha vyombo. Ghafla nikasikia mlango wa nyuma ukigonga taratibu. Nilijua. Ilivyogonga, nilijua ni yeye. Nikafungua. Roberto alikuwa kasimama nje, kavaa sweta ya kijivu, mikono mifukoni, macho yakiwa na huzuni laini. "Naomba dakika 2 tu," alisema. Nikanyamaza, nikamsogelea kidogo, akaanza kusema. "Mama amekasirika sana, anaongea na baba kila siku kuhusu mimi. Anasisitiza nifunge ndoa na Tausi mara moja." Nilishusha pumzi. "Lakini nimegundua kitu, Zuwena, wanataka ndoa hiyo kwa heshima ya familia. Mimi sitaki heshima ya watu, nataka heshima ya moyo wangu." Nikamtazama, maneno hayo yalinigusa, lakini bado nilihisi uzito mkubwa juu ya mabega yangu. "Roberto, mimi ni mfanyakazi wa ndani. Hapa kwenu mimi ni mdogo, sina pa kwenda, sina nguvu kama yako ya kuchagua." Akanikata. "Usijione mdogo, uko juu kuliko unavyodhani." Alinipatia karatasi ndogo, akasema, "Kesho nitakuwa na kikao na baba. Nitawaambia wote kuwa sitafunga ndoa ya Tausi na kwamba moyo wangu umechagua kwako." Nilishikwa na kigugumizi, machozi yalitaka kunitoka. Nikasema tu, "Uko tayari kuvunja kila kitu kwa ajili yangu?" Akasema, "Hakiwezi kuitwa kitu kama moyo haupo ndani yake." Kesho yake nilikuwa sebuleni nikifagia wakati mlango wa ofisi ya Baba Tausi ulifunguliwa kwa kishindo. Mama Tausi alitoka kwa hasira, uso wake umejaa mshangao na aibu. Wewe ndo sababu ya haya yote," aliniambia kwa sauti ya juu. Tausi alikuwepo pia, akasimama katikati ya nyumba akiniangalia kwa jicho ambalo halikuwa la chuki tena, bali la kuumia. Roberto akatokea nyuma ya mlango. "Mama, baba, sijaficha tena, nampenda Zuwena. Hilo ndilo la kusema leo." Kimya. Kwa mara ya kwanza, Baba Tausi aliinuka, akamkaribia Roberto, akamshika bega. "Kama hilo ndilo chaguo la moyo wako, basi utabeba majibu yake mwenyewe." Mama Tausi alilia kwa hasira, akasema, "Basi kama ni hivyo, afadhali wote wawili mtoke kwenye familia hii." Akatoka akipiga hatua kwa fujo. Tausi aligeuka upande mwingine, hakusema kitu, aliondoka kimya. Hata chuki aliyokuwa nayo haikuonekana tena, ilikuwa huzuni tupu. Jioni ile nilikuwa chumbani nikiwa najitafakari. Nimekuwa binti wa kazi, nimedharauliwa, nimejifunza kuvumilia. Lakini sasa mtu mmoja ameniona, ameona zaidi ya mavumbi, ameona dhahabu. Nikasema tu, sijui mwisho wa hadithi hii, lakini kwa mara ya kwanza nahisi napendwa.
Siku zilizofuata zilikuwa kama majaribu ya imani. Wote nyumbani walinibadilikia. Mama Tausi alinitazama kana kwamba mimi ni laana. Tausi hakunisema, lakini macho yake yalikuwa mazito, yenye maswali bila majibu. Roberto hakubadilika. Kila alipopata nafasi alinitafuta, akanitazama na kuniambia, moyo wangu hauwezi kurudi nyuma. Lakini ndani yangu kulikuwa na mashaka. Maisha haya kweli yanaweza kubadilika kwa mtu kama mimi? Siku moja usiku, nikiwa jikoni peke yangu, Baba Tausi alinijia kwa ghafla. Akasema kwa upole, Zuwena, nimekaa nikatafakari mengi. Wewe ni binti wa nidhamu, wa heshima. Umestahimili mengi humu ndani na kamwe hukuwahi kulalamika. Nilinyamaza. Kama kweli Roberto anakupenda na kama kweli nawe unampenda, basi usimkatae kwa sababu ya hali yako. Maisha ni moyo, si nafasi. Machozi yalinilenga. Asante baba, ndicho tu nilisema. Siku mbili baadaye nilipigiwa simu. Roberto aliniambia, Naomba unifate, leo nataka tukatane na mtu muhimu. Nilivaa nguo zangu za kawaida, nikafunga kitenge kichwani. Tulikutana nje, akanipeleka kwenye nyumba ya kifahari upande wa pili wa mtaa. Tulipofika, mlango ukafunguliwa na mzee mmoja mweupe, ndevu wape, baba yake Roberto. "Karibu Zuwena, tumekuwa tukisikia mengi kukuhusu," alisema kwa sauti ya kirafiki. Nilisita, lakini Roberto akanishika mkono na kuniambia, "Wasiwasi wote uache nje, wewe ni wa thamani." Tukakaa wote mezani, mazungumzo yakaanza. "Tunajua mama Roberto kakasirika, lakini sisi kama wazazi tumejifunza jambo. Mapenzi hayachagui, na ukilazimisha moyo unaua maisha ya mtu." Nikashindwa kuamini. Baba yake Roberto alikuwa upande wetu. Alisema hadharani, "Zuwena, kama utakuwa tayari, sisi hatuna pingamizi. Karibu kwenye familia." Usiku ule nilirudi chumbani kwangu nikiwa siamini. Nilipiga magoti sakafuni, nikalia, lakini si kwa uchungu, kwa shukrani. Kwa mara ya kwanza niliona mwanga, niliona nafasi mpya. Kwa mara ya kwanza nilikubaliwa.
Siku 3 zilizofuata zilikuwa za ukimya na maombi. Niliishi kama mtu anayehesabu siku, siku za mwisho wa maisha ya zamani na mwanzo wa maisha mapya. Lakini Mama Tausi hakukata tamaa. Jioni moja nikiwa peke yangu sebuleni, Tausi alinijia kwa ghafla. Kwa mara ya kwanza akiwa hana makeup, hana tabasamu, bali macho mekundu kama aliyelia usiku kucha. Akaketi mbele yangu, akaanza kusema polepole. "Zuwena, unadhani nimefurahia haya yote? Nilikulia nikijua nitakuwa malkia wa familia hii, halafu ghafla wewe mfanyakazi wa ndani unachukua kila kitu." Nilikosa maneno. Akasimama akaniangalia machoni. "Lakini kama moyo wa Roberto uko kwako, sitapambana tena na mapenzi. Nitakuchukia kimya kimya, lakini sitawazuia." Akatoka bila kuongeza neno. Moyoni mwangu nilihisi huzuni badala ya furaha. Sikupenda kuona Tausi akiumia, hata kama alinitesa. Kesho yake, familia ya Roberto ilituma ujumbe rasmi. "Tunapenda kufanya kikao cha awali cha kutambulisha binti tunayempenda, Zuwena." Machozi yalinilenga. Je, kweli mimi? Mimi ambaye nilikuwa mtumishi wa ndani, leo natambulishwa kwa heshima? Siku ya tukio ilifika. Nilivaa vazi la heshima, si la gharama, bali la utu. Nilihisi kama nimezaliwa upya. Tulifika kwa Baba Roberto. Viongozi wa familia walikaa. Walizungumza kwa heshima, kwa busara, kwa utulivu. Nilikaa kimya. Lakini ndani yangu moyo ulikuwa unapiga kwa nguvu, sio kwa hofu, bali kwa shukrani. Wakati kikao kinaendelea, mlango wa nje ulifunguliwa kwa kishindo. Mama Tausi aliingia akiwa amevaa kitenge cheusi. Uso wake ulikuwa hauna hasira, lakini ulikuwa hauna furaha. Akasimama katikati ya chumba. Akasema kwa sauti ambayo kila mtu alitulia kuisikiliza. "Leo nimekuja si kupinga. Nimekuja kushuhudia mapenzi ambayo yamevunja heshima ya matajiri na kujenga daraja kati ya maskini na matajiri. Kama huyo msichana amemfanya mwanangu awe na amani, basi na mimi najifunza kuwa mapenzi hayana hadhi wala kiwango." Ukumbi ukatulia. Wengine walishangaa, wengine walitabasamu. Mimi nilishindwa kujizuia, nikalia kimya kimya. Kwa mara ya kwanza sikuhitaji kutetea hadhi yangu. Ilikuwa imesimama yenyewe.
Siku ya harusi iliteuliwa, wiki 3 mbele, tarehe ambayo roho yangu ilikuwa ikiiogopa na kuikumbatia kwa wakati mmoja. Nyumbani kwao Roberto, maandalizi yalianza rasmi. Nguo za harusi zilikaguliwa, ukumbi ulilipiwa, kadi zilisambazwa.
Nilikuwa kama ndoto ya mtu mwingine, lakini kila asubuhi nilipoamka niligundua hii ni ndoto yangu. Mama Tausi tangu siku ile ya kikao hakusema tena neno lolote baya. Alikaa kimya. Wakati mwingine alinitazama tu, kisha akageuza macho. Lakini sikumlaumu. Alipoteza kile alichokipigania na bado alijifunza kukikubali. Tausi pia alikaa mbali. Aliniandikia ujumbe mmoja tu, usiku mmoja kabla ya harusi. Nimepoteza, lakini nimejifunza. Pambania mapenzi yako, usiyachezee. Mimi sasa najifunza kuishi na maumivu yangu. Nililia, sio kwa uchungu, bali kwa kuguswa na hekima kutoka kwa mtu niliyemwona kama adui. Siku ya harusi ikafika. Jua lilichomoza taratibu, anga lilikuwa safi. Nilivaa shela lenye uzuri wa utu, si wa fedha. Watu waliosimama nje ya kanisa hawakuamini macho yao. Yule si yule binti aliyekuwa mfanyakazi wa ndani? Ndiyo huyo, lakini angalia sasa, anapendeza kuliko hata biharusi wa wanasiasa. Niliingia kanisani kwa hofu na fahari. Kila hatua nilichukua ilikuwa hatua ya ushindi. Roberto alinisubiri mbele, tulishikana mikono. Padre akaanza ibada. Nikasikia sauti ya moyo wangu ikisema, huu si mwisho, huu ni mwanzo wa maisha yangu halisi. Tulipofunga ndoa, tulipotamka ndio mbele ya Mungu na watu, nilihisi mzigo wote nilioubeba kwa miaka mingi ukilitoka. Kutoka kuwa yatima hadi kuwa malkia wa moyo wa mtu. Kutoka kuishi kwa hofu hadi kuishi kwa heshima. Wakati picha zilipigwa, wakati keki ilikatwa, wakati muziki ulichezwa, nilikuwa bado mimi, Zuwena, lakini sasa nikiwa huru.
Miezi 2 imepita tangu tufunge ndoa. Maisha mapya yalianza kwa utulivu. Nilihamia rasmi nyumbani kwa Roberto, tulipopewa jumba dogo la kifamilia na baba yake. Nilikuwa huru, nilikuwa mke wa mtu, lakini pia bado nilikuwa mimi, Zuwena. Kila asubuhi Roberto alinibusu paji la uso kabla hajatoka kazini. Tulicheka, tulipika pamoja jioni, tulijifunza namna ya kuishi kama marafiki kabla ya kuwa wanandoa. Kwa muda mfupi nilianza kuamini kwamba hata watu walioteseka wanaweza kufurahia. Lakini hali haikudumu. Wiki ya tatu ya mwezi wa tatu nilianza kuona mabadiliko madogo kwa Roberto. Alikuwa anakasirika kwa haraka, alirudi usiku wa manane, alisema hana njaa, hataki kuzungumza, hataki kuulizwa maswali. Mara ya kwanza nilivumilia. Mara ya pili nikahisi kuna jambo. Siku moja niliamua kumuuliza, mume wangu, kuna jambo linakusumbua? Akanitazama, akavuta pumzi, akasema, Zuwena, kuna mambo ya familia ambayo bado hayajakaa sawa. Kuna presha, kuna vikao, kuna huzuni, lakini usijali, ni mambo ya muda tu. Nilikubali kwa moyo mmoja, lakini moyoni niliandika swali. Je, haya ni matatizo ya muda au mwanzo wa kuvunjika kwa utulivu wangu? Jioni moja nikiwa napanga nguo chumbani, nikakuta bahasha moja ya rangi ya hudhurungu kwenye drawer ya Roberto. Haikuwa imefungwa. Moyo wangu uligonga kwa kasi. Sikuwahi kuwa mdadisi, lakini bahasha hii ilionekana kama ilitumwa kwa haraka. Niliifungua. Ilikuwa ni barua. Ilikuwa imeandikwa kwa maandishi ya mkono. Ilisomeka: sikuwahi kukubali kuachwa hivi. Hujui ni kiasi gani nimeumia. Sitarudi nyuma hadi nione kama huyu binti yako anaweza kustahimili kila mtihani utakaoletwa kwake. Jina halikuwepo, saini haikuwepo, lakini moyo wangu uliijua hiyo sauti. Ilikuwa ya Mama Tausi.
Siku 3 baada ya kuiona ile barua, nilianza kuishi kwa hofu isiyoelezeka. Sikujua kama nilipewa onyo au kama ni tangazo la vita.
Nilimwangalia Roberto kila siku nikitafuta mabadiliko, ishara, kitu chochote. Lakini alijaribu kuwa kawaida. Labda alijua au labda alikuwa ananificha. Siku moja jioni tulialikwa kwenye chakula cha familia kwa upande wa Mama Roberto. Ilikuwa kawaida, lakini siku hiyo kulikuwa na mtu mpya. Tulifika tukaketi. Na hapo mbele yetu alikuwepo mgeni wa ajabu, msichana mrembo sana mwenye mavazi ya gharama, akiongea Kiingereza kwa lafudhi ya mji. Mama Roberto alicheka sana naye. Waliambiana siri, walizungumza juu ya biashara, elimu na uzuri wa mwanamke aliyejiweka. Mimi nilikaa kimya. Nilihisi kama samaki aliyeachwa nje ya maji. Roberto naye alinyamaza ghafla, uso wake ukawa mgumu kama jiwe. Hakunishika mkono siku hiyo, hakunitazama usoni. Baada ya chakula, Mama Roberto alinitazama, kisha kwa tabasamu la kinafiki akasema, "Zuwena, umejitahidi sana kuendana nasi, lakini familia hii inahitaji mtu mwenye hadhi ya kuonekana hadharani. Unaelewa, sivyo?" Sikujibu. Nilijua nilikuwa na deni la utu mbele ya watu walioona hadhi kupitia pesa. Nilinyamaza, lakini moyoni niliumia zaidi kuliko wakati wowote tangu nifunge ndoa. Usiku huo nililia kimya kimya kitandani. Nilimgeukia Roberto nikamwambia, "Naomba unijibu kwa kweli. Je, familia yako inaamini mimi na kutosha?" Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, "Moyo wangu unakutaka Zuwena, lakini kuna mambo mengi ya kimaslahi, ya jina, ya familia. Naomba muda." Nikakumbuka maisha yangu ya zamani, maisha ya kutengwa, ya kupigwa, ya kuambiwa sina maana. Na sasa mtu niliyemwamini zaidi ananiomba muda wa kuamua kama nafaa. Asubuhi iliyoifuata nilikusanya nguo chache, nikamwandikia Roberto ujumbe mfupi. Ninakupenda, lakini sitakubali kupendwa kwa masharti. Nitajitafuta tena, nikiwa tayari kurudi, nitajua kama moyo wako bado unaningoja. Nikafunga begi, nikavua pete ya ndoa, nikaondoka kwa miguu, bila gari, bila heshima, bila kelele. Bali nikiwa na kitu kimoja, heshima yangu. Nilitembea siku moja nzima. Sikujua ninakoenda, lakini nilijua ninachotoroka. Nilikuwa na begi moja la nguo na ndoto moja, kujua mimi ni nani bila kuwa chini ya kivuli cha familia yoyote. Nilifika kwenye nyumba ya rafiki wa zamani, mama mdogo aliyekuwa mtaani wakati wazazi wangu walipofariki. "Zuwena, mwanangu, wewe ni hai, nimekuwa nikikuota." Nilimkumbatia kwa nguvu, nikalia, sauti ikakosa nguvu, sauti ya mtoto aliyepoteza kila kitu tena. Alinipokea kwa upendo bila kuuliza maswali mengi, akanipa chumba kidogo chenye godoro moja na dirisha moja, lakini ndani yake nilihisi amani zaidi kuliko kwenye jumba la kifahari. Siku mbili baadaye nilianza kutafuta kazi. Nilitembea mtaa hadi mtaa, niliulizia saluni, maduka ya mavazi, hata migahawa midogo. Wengi walinitazama juu chini, wengine waliniambia, "Hatuajiri bila cheti. Pole dada, tuna watu tayari." Lakini siku ya nne, mama mmoja mwenye saluni ya kawaida aliniambia, "Nipe wiki moja, uje kesho nikuone ukiosha kichwa cha mteja. Ukifanya vizuri nitakuchukua." Siku hiyo nilicheka kwa mara ya kwanza, cheko la mtu aliyepata nafasi ya kuwa mtu. Siku hiyo nilianza kazi kwenye saluni hiyo. Niliosha vichwa, nilikata kucha, niliosha sakafu kwa mikono, lakini nilirudi nyumbani na kitu halali, jasho langu. Na kila jioni nilijiambia, Zuwena, hujafeli, umerejea nyumbani kwa nafsi yako. Miezi miwili baadaye, saluni ilipata wateja wengi, wengi waliniamini, wengine waliniambia, Una tabasamu la kuponya moyo, ungekuwa msanii ungeing'aa. Niligundua kitu, Mungu hakuniokoa ili niwe malkia wa jumba, alihitaji niwe malkia wa utu wangu. Lakini siku moja nilipokuwa nakata kucha za mama mmoja mzee, alikata kauli isiyotarajiwa. "Samahani dada, jina lako nani?" "Zuwena." "Zuwena wa wapi?" "Nilikuwa Morogoro, lakini sasa niko hapa." Akaniangalia kwa makini, kisha akasema kwa mshangao, "Unafanana kabisa na msichana aliyewahi kufunga ndoa na mtoto wa familia tajiri, Roberto, si ndio?" Moyo wangu ulitetemeka. Kumbe dunia ni ndogo na habari zinasafiri haraka kuliko mwili. Nikacheka kwa upole, nikasema, "Ndiyo mimi." Akashika mkono wangu, akasema, "Usijifiche, heshima si mali, ni jinsi unavyoinuka hata baada ya kuanguka." Machozi yalinilenga. Kwa mara nyingine nilihisi kuwa huenda huu si mwisho, bali mwanzo mpya wa hadithi yangu.
Ilikuwa ni Jumamosi jioni. Saluni ilikuwa imetulia. Nikiwa nakunja taulo zilizotumika, mlango wa mbele ukafunguliwa kwa nguvu ya upole. Nilipoinua macho, alikuwa yeye, Roberto. Alikuwa amesimama pale mlangoni, amevaa kawaida, lakini uso wake ulikuwa umechoka kwa kutafuta. Alinitazama, akavuta pumzi kama mtu aliyeoga kwa msamaha. "Zuwena, samahani sana, najua nilikuumiza." Sikujibu mara moja, nilimwangalia, si kwa chuki, bali kwa macho ya mtu aliyekuwa. Nilikaa kimya hadi aliposema, "Nilikwenda nyumbani kwako, nilipita kwa mama mdogo wako, nimesikia kila kitu. Nimeona ulivyogeuka malkia wa heshima bila kuwa na jumba lolote. Na leo sijaja kukuomba urudi tu, nimekuja kukuuliza, je, utaniruhusu nikutazame tena? Si kama mume, bali kama mwanaume anayekutambua, anayekusikiliza na anayekupenda tena." Machozi yalinibubujika kimya kimya, sio kwa sababu ya maneno yake pekee, bali kwa sababu niligundua nilihitaji kwanza kujijua kabla sijajulikana na mtu mwingine. Nilimwambia, "Roberto, sikuondoka kwa sababu nilikuchukia. Nilienda kutafuta kipande cha nafsi yangu ambacho nilikuwa nimekipoteza. Sasa nimekipata. Na jibu langu si ndio wala hapana. Jibu langu ni hili: kama unaniweza kama nilivyo sasa, basi twende polepole, tuanze upya kama marafiki." Tulitoka nje ya saluni. Barabara ilikuwa tulivu. Tulitembea hatua chache, bila kushikana mikono, bila maneno mengi, lakini mioyo yetu ilianza kuwasiliana tena. Moyo wangu haukuwa na jeraha tena, ulikuwa na makovu ya kuonyesha nilipitia wapi na kwamba nilishinda. Mau, siku mbili baadaye niliitwa kwenye mkutano wa wanawake wafanyakazi katika jiji. Nilisimama mbele, nikasimulia maisha yangu, toka kuwa binti wa ndani mpaka kuwa mke wa mtu, kisha kuwa mwanamke huru. Nilimalizia kukusema, usikubali kuishi maisha ya mtu mwingine. Tafuta sauti yako, tafuta amani yako. Maisha hayajaanza pale unapopendwa, yanaanza pale unapojipenda. Watu walinipigia makofi, wengine walia, na mimi nilitabasamu kwa mara ya kweli. Mau, siku hiyo hiyo niliporudi nyumbani, nilikuta barua mezani. Ilikuwa kutoka kwa Mama Tausi. "Zuwena, sikuwahi kukuelewa, lakini sasa nimekuelewa. Ulinifundisha somo kubwa, kuwa nguvu ya mwanamke haipo kwenye jina, bali kwenye moyo wake. Na kuomba msamaha wangu usome kwa macho ya rehema, na nakuombea baraka zote." Nilishika barua hiyo kifuani, nikainama, nikasema, nimepona sasa. Nimefika mwisho wa hadithi yangu ya zamani, na sasa nianze kuandika upya maisha yangu kwa kalamu ya heshima.